Viongozi wa Jubilee wakiongozwa na mwanasiasa Suleiman Shahbal wameipongeza hatua ya serikali ya kuondoa walinzi kutoka kwa magavana Ali Hassan Joho wa Mombasa na mwenzake wa Kilifi Amason Jeffah Kingi. Msemaji wa Ikulu hata hivyo, Manoah Esipisu, anakanusha kuwa hatua hiyo ni ya kisiasa. Francis Ontomwa anatupa taswira kamili ya joto hilo la kisiasa.
Saa chache tangu kuondolewa kwa walinzi wa magavana hao wawili, serikali sasa imepuuzilia mbali kuwepo kwa njama za kisiasa kuhujumu usalama wa magavana hao. Huku suala hili likizidi kuwakosesha usingizi wafuasi wa gavana Joho, serikali imetaja kuwepo kwa mageuzi ya uongozi wa vitengo vya usalama katika kaunti hizo ikiwa ndio sababu ya wao kuchukua mkondo huo. Hata hivyo, swala la ni kwa nini mpango huu ukaanzia Mombasa na Kilifi likibaki bila majibu, badala yake kumwacha msemaji huyo na kigugumizi.
Nafahamu kwamba usimamizi wa vikosi vya usalama umekuwa ukifanya mabadiliko hapa Mombasa na Kilifi, na nadhani ni wajibu wao kujibu maswali yoyote kuhusiana na hilo swali.
Usalama wa magavana hawa unazidi kuzua mjadala mkali, hususan miongoni mwa wafuasi wao.
Reorganizations happen all the time, all around the country. This is no exception. Local commands make local decisions. We must not always jump to the fact that this or that must have happened to make it happen.
Mgogoro huu ukizidi kutokota, baadhi ya viongozi wa mrengo wa Jubilee sasa wamejitosa ulingoni, wakimkashifu gavana Joho, wakimtaja kama mwenye hulka ya kumshambulia Rais Uhuru Kenyatta kila mara anapozuru eneo la Pwani.
Since he keeps talking of having a big envelope, go and employ your people. Why should we as taxpayers pay for you? What are you afraid of? Why do you need 15 bodyguards? Are you a head of state or what?
Tangu alipotangaza nia yake ya kuwania urais mwaka 2022, Gavana Joho amekuwa mkosoaji mkali wa serikali ya Jubilee, suala ambalo aglabu limemtia mashakani, wanaomuunga mkono wakizidi kuonyesha ghadhabu zao.
Hatutataka ukoloni mambo leo bado uwe huko tu na ukiritimba. We are tired as Mombasa residents. We are tired. Please give us peace in this county.
Kadri uchaguzi mkuu wa Agosti 8 unavyozidi kukaribia, ndivyo siasa za Pwani zinavyozidi kuchacha. Matukio haya sasa yakionekana kufungua ukurasa huu. Huku magavana Kingi na Joho wakizidi kushikilia kuwa maisha yao yamo hatarini, Ikulu ya Mombasa imepinga vikali ikisema kuwa mradi huu wote ulikuwa kubadilisha uso wa polisi katika eneo hili la Pwani. Francis Ontomwa, KTN News, katika Ikulu ya Mombasa.